Ya tatu ya ili umpate mtumishi mzuri, lazima uwe na ukaguzi, uwe na ufuatiliaji, usimamie miradi yako mwenyewe. Pamoja na kuwa unaweza ukawa umemwandikisha, mikataba ipo, sijui yeye ana nakala na wewe ofisini kwako, sijui na kwa wakuu wa nchi na kwenye ushahidi wa wakubwa, sawa. Lakini kuna kufollow up, kuna kufuatilia, kuna kusimamia wewe kama bosi. Haleluya! Niwaombe sana watu wa Mungu, mali zetu sisi watu zinapoongezeka, shida moja ambayo nimeigundua na Mungu analalamikia sana hilo, mtu anaongezeka mali, sasa ndio anakuwa bosi, ndio anakaa nyumbani, ndio analala, ndio anasafiri, anaenda nchi za nje, huku amewaachia watumishi. Ni hatari. Kwa hiyo Biblia inatuambia habari za Mungu ya kwamba yeye ni msimamizi, ni mfuatiliaji wa maisha ya viumbe wake. Siku ya mwisho hapati shida kumhukumu kila binadamu. Neno hili nimelionyesha hivi, nataka katika miradi yetu kuna uzembe. Mtu tu ameongeza mali, ana miradi upande ule na kule, lakini habari eti za kufuatilia na kujua hali ya makundi yake ni mzembe. Yaani unapoongezeka uchumi, lazima ufahamu pia muda wa kuchezea unaisha. Huna tena eti kwenda kwenye karata, eti kwenye bao, kwenye pulu, sijui kwenye mpira tu. Tunapata hizo nafasi za kwenda tu labda kwenye wapi, mahali tu pa kucheka tu, vicheko tu vya namna ambayo wala hailipi hela yoyote. Ni kwa sababu kazi zetu ni chache, kwa sababu kazi zetu hazipo. Ndio maana tunapata muda wa kuchezea kwamba bwana, hebu ngoja nikapoteze muda. Napoteza muda. Unakaa kwenye karatasi, mzungu amelala, nimekuoa, sijui nenda. Unaanza kuoa ni karatasi. Yaani hii inaonyesha kwamba huyu mwanadamu anayeoa karatasi hana kazi. Lakini kama angekuwa na kazi, zipo zinamsubiri, huwezi ukasema namuoa mzungu, haipo. Unaoaje hiyo karatasi? Mungu ametuandikia baraka. Mungu ametuandikia kuwa na mali zote ambazo amezitengeneza. Tukikumbuka ya kwamba katika uumbaji wake Mungu alitumia siku 5 za kuumba mali. Wewe ndio ukaumbwa siku ya 6. Hii siku 5 ni utajiri wako. Na Biblia mahali pengine inaongea inasema Mungu alivyoumba dunia akawapa watu, mbingu ndio za kwake. Tunawaachia hao watumishi ndio wawe wamiliki wa hizo mali. Na mtumishi akishajua kwamba humfuatilii, atakuiba kweli, atatorosha mali. Yaani wapendwa, kwenye eneo hilo tu hawa watumwa pengine wanaharibu mali au wanaiba mali kwa sababu mwenyewe hana ufuatiliaji. Wapendwa, tunafilisika kwa sababu ya kutokufuatilia hao watumishi tunaowaweka. Kajamaa kapo kana uhuru, bosi hayupo, kanalala. Ulikuwepo dukani leo? Hey, nilikuwepo, nimetoka saa 1 jioni. Lakini ukiangalia pengine kalikuwa kamejikunja tu chini ya meza pale, usingizi, wateja wanapiga hodi, aka kamelala. Sisi tunaendaga madukani, wapendwa, unapiga hodi dukani kama nyumbani kwa mtu, kumbe msimamizi amelala. Duka la pili liko pale, si uhamie pale. Sasa wewe una mtumishi haibi, lakini ni msingizi sana. Msingizi Ufuatiliaji wa watumwa wako ni wa muhimu. Kuna watumwa ambao hakudhuru wewe, ila anadhuru wateja wako. Kana maluka tu ya ajabu, kamechoka pale, mtu amekaamsha kutoka kwenye usingizi, hodi wenyewe. Maana huyu mteja sasa ameona nani yake yuko pale, anagonga mpaka meza, gongo, kanashtuka hivi. Kakishtuka pale, nani lina bei gani? Ah, no, watu wengine bwana, watu wengine. Kanaanza kulaumu, mtu amekosea kuja. Na kwa sababu mali sio ya penyewe, kakimlaumu kwamba watu wengine. Sasa mtu anakata tamaa, anasema kumbe sijafika, anaenda duka la pili. Haya, kwani asiponunua kana hasara? Wewe umekaandikia mshahara, kanalipwa kila baada ya siku ngapi hizo? Mtu sasa anatelekeza, na mbaya zaidi anaacha mikononi mwa watumishi wake. Hao ndio wajue ya kwanza mpaka ya mwisho. Wewe ukiulizwa hivi una mali gani? Ah, mimi bwana hata sijui, ila najua tu kwamba kuna ng'ombe wangu Mwankuba, halafu huku nako nina mashamba hata heka sijui ni ngapi, lakini pia nina mashine. Ukienda Bukene pale wewe upande wa kuna mashine zangu pale, lakini pia ukienda Mwanza nina mitambo inakuwa samaki huko. Kigoma nayo hapo kwenye hiyo ziwa hilo niliweka nani akina dagaa wanakusanywa pale. Ehe, hizo nyavu unajua ziko ngapi? Ah, hata sijui bwana. Mimi naona kama gunia tu yanakuja huko. Hujui hata nyavu ni ngapi? Huko Mwanza unasema eti kuna mapantoni yanakusanya samaki, hata hujui. Huyo mashine huko Bukene na kwenyewe huna habari. Hivi una nini? Ah, bwana we, mambo mengine bwana. Mbele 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 kwa mbele. Yaani mtu unajikuta hajui hata idadi ya mali yake, hajui inatembeaje. Yaani ameachia tu na kutelekeza hawa. Wapendwa, ngoja niwaonye. Ni afadhali basi uwe na mradi mmoja au miwili tu unayoweza kuimudu kwamba unakuwepo huku na huku nako unasimamia. Sio uongeze miradi mingi, kumbe ni mzembe wa kusimamia.